Are really good. So let's talk about a few things that have happened. And one of the things that have happened ni nani, what's her name? Susan Kihika. Finally, we saw her, and she actually gave birth. Yes, alienda nini? Alienda huko ku give birth. And the person that posted this was Robert Alai. So we need to confirm her age. How old is she? Because I think we've always assumed she's in her 50s.
She's 50 something.
Can you actually confirm? Can you actually?
Susan Kihika.
Alafu a big shout out to nani, umseje umsewaga mse wa nguvu sana, Kinyatha. Kinyatha unajuaga anaendaga pahali joni Frankie's Cocktail Spot, Upper Hill, iko Hospital Road, na anawatch Iko Nini live jo.
51. Ah, okay.
Ila waga ni rahisi ya kawaida tu.
Shout out to you and the people around ya, because unajua pia hawa si wanaweza kataa a control screens, eh?
Kinyatha jo, asante sana jo. Yes.
So shout out to your place inaitwa?
Ni Frankie's, let me check the name again. Frankie's Cocktail Spot, Upper Hill, Hospital Road.
Ah, okay. Yeah.
Mani Hospital Road, Upper Hill.
Okay.
Sawa, asante sana Kinyatha.
Enjoy your drink. Yeah.
Kinyatha waga mtu wetu wa nguvu sana.
Kenyatta.
And
She's 51, born 1974.
yeah.
Yeah.
Okay. So wacha niende kwa
Anaitwa Susan Wakarura. Wakarura Kihika.
Yes, so kuna hii video yake ikiwa na twins.
Okay.
So ilikuwa "Congratulations Susan Kihika and my brother and friend Sam Mburu on the joyful arrival of your twins, wishing your family endless love and happiness." But people said she was sick. Then watu wanasema nini nini. So I think unaweza push hii picha watu waone the new family.
Oh. The first kids, eh?
Alafu ndio tuanze. Yes, but siku hizi watu wanazaa over 50 kwa Pius Bwire anashtuka na hiyo mimba ya Kihika ni ajaba ajab. I think ama inaweza kuwa surrogate, because I don't remember her na ball.
Yeah, to you guy. Anyway.
Simkumbuki na ball. Alafu najua na do ya kudo surrogate, eh? Kufocus waga ni shida. Rudi nyuma. I think hapo umefocus. Yeah, so that's the family, man. So just hoping the hospital bill was not paid using taxpayers' money. Najua hivyo. Kuskomenda majuu kuzaa lazima tukuwe na nini, yes.
Yeah. Hata hiyo nakaa like they are more than kwa nini naona mmoja ni mzee kuliko mwingine?
Oh, umadha ni mzee kushinda ubuda.
No, like mtoi na huyu.
Oh, matwins zizizi.
Cheki huyu. Kiwa nakaa mjunior kuliko huyu.
Yeah, okay. Si yake ingine maybe kame kanajua we are rich, yake ingine bado akajui. That's why kamela kame kako macho.
Okay. Anyway. If that's the narrative ni sawa. Hata isaidi. Nini? The fact that inaitwaje alichoose kugo give birth huko and her she needed to show like the healthcare system in her county works. Unajua one of the challenges zenye tuna face as a country ni maternal care. So
Izendi lazima niamke hapa nikaa nimezeeka kutoa hii jacket.
yeah, unajua trying to be a shower is hard.
Yeah.
Ukiwa umeanza kulemewa na jazi yase.
Nimeshindwa.
So one of the things zenye tuna struggle nayo hapa Kenya ni maternal health.
Yes.
Like deaths, infant deaths during birth, eh? Wa mother kurecover, because it's not even about her to give birth to kids kama a successful delivery, mpaka even how the state of the mother after kuzaa, kuna any follow-up clinics, because hizo vitu zi go on. Kuna mother hata uchizi because of pain, kuna wenye huu pass pia akigive birth, kuna watu wenye huu pass nini, they don't even make it to this world.
Yes.
So her as a governor ingekuwa fiti sana, like ameenda pale, maybe it's Nakuru ama Moi, whatever. Kuna a lot of hospitals in Nakuru, in her county, but yeah, she doesn't want her kids to be Kenyan.
Yeah.
Bado hiyo sinini bado iko hiyo birthright, eh?
Yeah, birthright citizenship iko. Hiyo inaitwa Trump inatry kuimaliza, but bado hajaimaliza.
Yeah. But I think it will get some to laws huko, but I think by the time ananini,
Vitu kaa hizi ndio zitafanya imalizwe.
Nacheki hizi vitu kaa hizi ndio zitafanya imalizwe, 'cause that's just wrong.
Mm.
Hawezi toka Kenya kwenda kuzaa America.
Mm.
But I think it's a surrogate.
Mm.
Sikumbuki nikimwona na ball, 'cause nakumbuka tukibonga juu yake ile wakati alilaunch ile tap.
Mm.
Nakumbuka ile tap ilikuwa imekauka ile time nili end up I think nilienda ni North Texas University.
Mm. Yeah.
And I still have a problem with that. Like, there's no way you go to North Texas University.
Mm.
I've never gone there. I don't even know how it looks, but I'm assuming it's North Texas University.
Mm. Yeah.
Hawezi enda huko alafu kuja kulaunch tap, alafu people actually justified, "Oh, tap ilitoa maji." Like, no. When you go to such countries, you're supposed to see what happens when systems work. Acheki, kuna mse hapa anaitwa Kibeta na bonga juu ya huo mother and the fact that yuko na do.
Mm.
The fact yuko na do, we should be seeing change in Nakuru. We don't see any change in Nakuru.
Mm.
It's still a piece of shit, just like any other nini county hapa Kenya.
Mm.
It's still a shithole, eh?
Mm.
Ni county kundu kama hizi county zingine zote.
Yeah.
Nacheki.
Mm.
And hiyo ndio shida iko.
Mm. Like can she turn it to hiyo place anaishi inaitwa ni Sweet Waters?
So yes.
Yeah.
And it's not rocket science.
Mm.
Ian.
Mm.
Mi kitu moja nakwambiaga, Ian, jo, mimi ukinipatia chance ya kuwa governor, of course amezi nipea, 'cause I'll never hold a county prayer day. But the first country usikinaenda jo ni China still.
Mm. Mhm.
Tunaweza kuja hapa if those people can build. Nakumbuka ile time wali build keja, a 28 story house in one day.
Mm.
You can we build the hospital so fast. Kumbuka vile walitengeneza ile mahosi za COVID.
Hiyo time ya, yeah, za coffee.
I would build that super fast, yani, because me, I always worry about legacy, and I'd want to be the guy who brought healthcare to nini.
Mm. Mm.
Alafu this is the funny thing about it: as I build the hospital, I'd be telling everyone around your place, "Start cleaning up, start making your hotels cleaner, because we're just about to have tourists. Everyone else from all these other counties is going to be coming to my county because it has the best medical health, medical care.
Mm.
Instead of going to India, kuja hii county ufanye operation." Nacheki.
Mm.
That would be the way at handle stuff. And what would happen? The hotels around your area zitakuwa packed, ututu makahawa zitakuwa nini.
Yeah.
So with cleanliness and what everyone would make money. But these assholes never see anything beyond stealing direct from the public coffers.
Yeah.
And the ones who get kitu kama hii, they end up feeling like mtoi wake akizaliwa America is better than mtoi wake azaliwe Kenya kwa hospitali ye mwenyewe ndiye amelaunch. Nacheki, there's enough money for all this shit. The only reason why we feel there's not enough money is because everyone is stealing. And that's why ulicheki mse kama nani, earlier this week, mcheki Donald Kipkorir akishtua, akiambia Sakaja, "I'm sure as the sun will rise tomorrow that one day atakuwa prosecuted for corruption." Nacheki.
Mm.
And why is that? Like, what can we say that Sakaja has done for Nairobi that was not there before? Apart from the taking the photos, I always give him credit for that. The fact that siku hizi wako na hustle the photos, that's a good thing that he did. But apart from that, what else has he done? Because he hustle ya photos, it's there worldwide.
Mm.
People take photos in the streets, videos, without needing any licenses. It was only some Kenyan bullshit where when I'm in Kenya, I need a license to shoot tao. But a foreigner, unajua mlami akitembea na kamera katikati ya tao hawezi ambiwa ulizwa license.
Mm.
Acheki.
Mm.
But who Susan Kihika, I didn't see her pregnant when she was launching that empty tap, which was less than 9 months ago. I didn't see any bump kwa stomach yake. So I think hizi ni mnazitangani, I think walitumia a surrogate.
Mm.
'Cause pia hiyo umri ni very risky kucarry nayo. Yes, can you carry at 50? Nowadays you can, but it's super risky.
Mm. Okay, I don't know how she did it. Eh? But okay, something just looks off, yeah. It's not telling the story, ina tell other stories. But if kama watoi wako sawa, okay. Good luck, little champs.
So yeah, so
Mm. Mm.
yeah, okay.
Mm. So unaenda watu wa nini wanaweza enda nini, inaitwaje, baby shower.
Yeah, I think watu wa Nakuru waende
Eh? Nani alikuwa amepitia hapo?
waombe visa wase wanataka kuishi huko.
Nani alikuwa amepitia hiyo area?
Wapi?
Hiyo base yenye anaishi huko.
I don't know who took the photo.
Kuna msee wa iko nini hapo hivi mwenye ali
Oh, Okay, ilikuwa Brian Joma.
Brian Juma.
Brian Joma alipiganga photos za hapo.
Nichukulia diaper hapo hivyo mpelekee.
Akwenda huko.
Mwambie mwendo wa nyumba.
Ako na pesa mingi. Yes, ako na pesa mingi sana. So that's the situation we are in where watu kama hawa, like instead of changing the counties that they live in, they decide to spend our money on bullshit. Nacheki. And you can change these things. Na kitu moja mi husemaga, the same way when we look to China, all we see ni bootleg shoes and bootleg clothes, sindio? These people can still help us in so many ways. The only thing we need to do is control personal greed. Look at the bigger picture. Angalia Mr. Sugoi. Mr. Sugoi anachukua fertilizer ya Russia, anaamua kupatia best yake waiuze. Angaliagi the bigger picture. The bigger picture is you can wachiki mse kama Trump vile alikuwa na commit nini crimes, financial crimes hii wiki. Ile aliambia mabesti zake, alisema kuna besti yake alitengeza 2.5 ani 2 billion in one day, mwingine alitengeza 900 million. Si alikuwa anajua hii kitu ikienda chini, if we do this kiruka juu we will make money, si ndio? The same thing Mr. Sugoi, tengeneza hosi, like the best hospital ikuwe Sugoi, si ndio? Ikuwe na the best cancer treatment research, ikuwe na such a high level of professionalism that everyone who goes there feels safe.
Yeah, hata
What's going to happen? Sisi wote tutajipata tukienda Sugoi, not because we want, but because we want to stay alive.
Yeah.
And what's going to happen? Everything in Sugoi is going to shoot up. The property prices are going to shoot up, sindio? Apart from property prices, cost of nini, standards of living for all Sugoi residents will go up because there'll be more jobs, there'll be more opportunities, there'll be more what. But these assholes never see this. This is what really pisses me off about this country. Everyone wants to own a Gucci watch. Gucci inakuwaga na watch ama Gucci shoes. You understand? Like bullshit. Sijui Richard, whatever hizo mawatch mnavaaga kwa mikono.
You guy anaweza ita hata ni Charlene Rifaro. Charlene Rifaro in level 5 hospital Sugoi. Wengine iopen sijui kukare na ite George Ruto. Yeah.
Yes.
Ama Money Heist Rifaro.
Yani hizi vitu like when it
So but I think for them is to show every time that they are different from us. Zile vitu wanafanya because of the level ni kitu ya waheshimiwa. Maybe we talked about it in maybe ni show ya kesho ama ya Sunday. Talked about it that they are so obsessed with this respect and honor. Hii kitu ya honorable na mheshimiwa inawasumbuanga sana mpaka they feel like they need to be different. They cannot be like you. Nacheki. That is why hata nani alikuwa niliona kona kamkeka half an inch.
Si ilikuwa nani anaitwa Murkomen.
Yeah.
Hiyo ni hiyo clip tulibonga juu yake just before nini.
Yeah.
Yes. So uko US na unatry kutuma do Kenya, baki umetumia LemFi. Na reason ya kutumia LemFi ni LemFi inakupatia the highest exchange rates. Alafu apart from that, juu ya LemFi unaweza baki umetuma $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week. Ama unaweza tuma $32,000 in one month. Hiyo ni up to 4 million shillings in one month. Na ni simple kabisa. LemFi app unaweza baki umeipata kwa App Store na pia unaweza ipata kwa Google Play. Another reason ya kusign up kwa LemFi ni wewe ni Iko Nini fan na umekuwa ukishindwa nizaje support Iko Nini? Naweza support aje asi? Kuna vile saizi jo mfuko ni mbaya. Lakini I need kutumia mother dose, so siwezi tumia Iko Nini chochote. Kuna a very easy way ili unaweza kill two birds with one stone. Support your family na pia support Iko Nini. Na unafanyaje hivyo? Unabaki ume sign up to LemFi using our QR code. Baki umescan QR code. Kama si hivyo, ubaki umetumia the link ile tumeseti kwa description. Na usisahau the first $100 ile utatuma, we mwenyewe utapata $20 cashback. Alafu sisi juu tumekurefer, pia sisi tutapata $20. Unacheki, utakuwa umesupport Iko Nini, ndio tuendelee kukupatia the conversations that you like. Na pia kitu inabamba kabisa ni saizi kuna vile LemFi ina support both M-Pesa paybill numbers na till numbers. Inamaanisha unaweza baki umelipia madhako internet ukiwa majuu, unaweza mlipia stima bado ukiwa majuu, unaweza make sure that madhako iko both connected na pia keja yake iko lit up. Na hiyo ni courtesy of LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.